Naam, hizi ni ripoti za Ayo TV toka Nairobi, Kenya. Jina langu ni Ronald Sang na leo hii nakukutanisha na mbunge Paul Biego kutoka eneo bunge la Chesumei. Hivi majuzi Mheshimiwa Paul Biego alihadaiwa kiasi cha pesa shilingi milioni 4.6 za Tanzania kwenye mtandao. Hivi sasa tunaungana naye atueleze yaliyotukia.
Ya, asante sana Bwana Sang. Kwa siku ya leo ningependa kuwaambia kuwa nilitembea huko Amerikani, na wakati nilikuwa Amerikani nilikuwa na card hii ya Mastercard. Hiyo card nilipewa na bank, na wakati nilifika huko sikutumia hiyo kadi kwa sababu kulikuwa na madola kidogo nilikuwa nayo, sasa sikutumia hiyo card. Lakini siku moja wakati niliwachwa na ndege wakanibook katika hoteli. Wakati nilienda kwa hoteli sasa, hawa watu wa hoteli wakasema kuwa lazima at least uache kadi yako wa swipe hapo ili ukienda kwa nyumba pengine uondoke usiku na uko na liability ili uache kitu kidogo kwa hoteli. Sasa nikapeana hiyo card na nikaona wakaswipe hiyo card, ingawa hata hawakuhitaji pin, hiyo ilikuwa card ilikuwa ya ajabu. Sasa ikatoa pesa kutoka account, lakini hiyo ilikuwa sawa kwa sababu waliniambia kuwa nisipokuwa na liability yoyote katika hiyo hoteli, hiyo pesa itaregeshwa, na actually ikaregeshwa kwa account. Lakini wakati nilipofika huku Kenya sasa, kitu kama miezi 2 ama miezi 3 hivi, nikaona kuwa simu yangu inanipatia alert kuwa kuna OTP inahitajika ili ni complete hiyo transaction. Nikaiona sikufanya chochote kwa sababu sikuwa nimeinitiate hiyo transaction. Hiyo ikaenda hivyo. Asubuhi tena OTP ikaletwa tena. Hey, nikastuka kuwa hii OTP ni ya nini hii? Sasa nikapigia watu wa bank na watu wa bank wakasema wacha wachunguze. Kabla hata hawajamaliza kuchunguza, hey, nikaona sasa kuwa kuna pesa imetoka kwa account kwa sababu wamesema 270,000 na kitu imetoka kutoka account, na tena 2,000 alafu tena 1,000 na kitu. Hey, nikashangaa, nikapigia bank, nikamwambia bank, hebu mcheck kuwa kuna withdrawal ninaona kuwa imetoka kutoka account yangu. Wakati ile nilikuwa nauliza tu OTP, lakini sasa nimeona kuwa actually pesa imeondoka. Wakacheck account na kuwa wakaniambia hey, pesa kweli imeondoka. Wakaniambia wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko nchi Kenya. Wakaniambia kuna transaction, kuna kadi imepigwa huko Amerikani. Na sasa nikamwambia hiyo sio mimi. Wakaniuliza kama nilikuwa nimesafiri Amerikani, nikamwambia nilikuwa nimesafiri lakini sikutumia hiyo card. Ni tu wakati mmoja ambao mwenye hoteli aliswipe, lakini mimi mwenyewe sikuwa nimetumia hiyo card na mimi niko Kenya. Wakasema wanataka kufanya uchunguzi. Sasa wakatumanisha email. Siku moja wakarudisha tena pesa kwa account kidogo, wakaitoa tena. Nikauliza why, wakasema kuwa Mastercard hawaja respond, na kumbe walikuwa wamesema sawa mreverse, lakini kidogo tena wakasema mgoje. Sasa hadi saa hii hiyo transactions tatu ambayo ilifanyiwa kutoka hiyo card, waliniregeshea transaction mbili kidogo ya 2000 na ya 1000, lakini ile ilitoa 270,000 na kitu. Mpaka saizi ni mvurutano, tunavurutana na watu wa Mastercard. Sasa hiyo ndio mimi story yangu fupi, na sasa mimi niko na uoga sana. Sasa nikaambia hawa watu wa bank wa cancel hiyo card, na sasa hivi mimi situmii card kwa sababu nagojea jibu kutoka Mastercard kwa mambo ya pesa.
Hivi sasa mheshimiwa, umeweza kuripoti uhalifu wenyewe kwenye vituo vya upelelezi?
Nilipiga report tu kwa branch yangu ya Eldoret branch. Tuliongea na branch manager, anajua hiyo mambo, na wakaniambia wataisuluhisha. Sasa sijaenda kwa polisi tena kwa sababu wakati nilikuwa nimeambia wenye hiyo card ambao walinipatia bank, Wakaniambia watanishughulikia, ingawa imekuwa muda sasa. Sasa sijaenda kituo cha polisi kwa sababu hiyo ni kitendo ambao niliona kuwa ilikuwa uwezo, naweza pata usaidizi kutoka bank.
Kuna wale unaowashuku kuwa walitekeleza uhalifu huo?
Hata sasa mimi nachanganyikiwa kwa sababu mimi sielewi kama ni hawa mwenye hoteli mwenye alipiga hiyo kadi ama tu ni fraudsters ambao huwa tunasikia kila wakati wanaandama watu. Sasa sijajua kwa sababu kama ingetolewa huku Kenya ingekuwa at least na shuku, lakini sasa hiyo mwenye alifanya hiyo ni huku Amerikani. Sasa nikijaribu kufuata ni ngumu sana. Sasa sijajua kuwa naweza sema ni nani alifanya hiyo uhalifu. Unajua vile Mastercard ama card inatumika ni ukiswipe card hawaulizi bank kuwa hiyo ni is that a transaction ambayo ni halali, inachukua tu pesa instantly saa hizo. Sasa mi najua kuwa sio mambo ya kusema bank walikuwa najua ama naweza jua mwenye alifanya hiyo. Mpaka saa hizi sijapata hiyo pesa.
Fikiri kuwa hao wahalifu wenye wanaibia watu pesa mtandaoni wana target waheshimiwa ama watu wakubwa serikalini kama wewe, and you felt a victim.
Unajua pesa ni pesa wana, sijui kama wana target. This is just only that wanajua kuwa easy ya targets ama target ambayo ukichapa ni ako na pesa ni pengine mtu ambaye ako kazini ama mwanasiasa kama mimi, lakini pesa ni pesa wana, as long as wewe uko na kadi ya hii debit ama credit card. I think hata credit card ni afadhali kwa sababu credit inakupatia muda kidogo, lakini hii debit card, mtu yoyote ambao wako na credit card, debit card, ni mtu ambao ni one of those people's target. Wewe unakuwa target. It doesn't matter if you are a minister, if you are a member of parliament, but of course wanajua kuwa the targets that you can.
Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.